Bwana Yesu asifiwe. Karibuni ndugu katika ibada yetu ya jioni ya leo hapa AIPCK Church Kipsongo. Mimi kwa majina ni Ronald Wafula ambaye nimesimama mbele yenu ni kwa sababu ya neema ya Mungu, si kwa sababu ya uweza wangu ama kwa nguvu zangu ama kwa akili zangu, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambaye amenipa siku ya leo tuweze kujifunza pamoja neno lake ambayo ndiyo taa na msingi wa maisha yetu, ambalo ndilo linalotuongoza kila wakati. Ninashukuru sana kwa wote ambao mnatusikiliza, unanipata kutoka sehemu mbalimbali, wanaonitazama katika mtandao, karibuni, ninawakaribisha katika jina la Yesu. Wacha Mungu akawabariki, akawatende mema. Ni kwa sababu ni neema yake tu inaweza kutuokoa, ni kwa sababu yeye anatupenda, ni kwa sababu yeye ana makusudi na maisha yetu. Kwa hivyo nawakaribisha mara nyingine, ni kwa sababu ya siku ya leo ya Ijumaa ambaye tumepata nafasi hii ya kuweza kujifunza neno la Mungu ambalo linatukujia jioni ya leo. Karibuni sana, wacha tukaombe, tukaweze kukaribisha neno, tukamwalike Mungu na Roho wake Mtakatifu akatuongoze. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu ni kwa sababu ya wema wako Bwana. Asante ni kwa sababu ya umbali ambao umetutoa Jehova. Uinuliwe, uabudiwe na upewe sifa Bwana. Siti kututia nguvu, kutuongoza na kunena pamoja na mioyo yetu Bwana. Jioni ya leo ninakualika mahali hapa Bwana, ukatawale maisha yetu Jehova, ukafungue mioyo yetu Bwana. Neno lako linapotukujia jioni ya leo, wacha Bwana tukaone nuru kutoka neno lako. Wacha neno lako likakae ndani mwetu kwa wingi Bwana, ili Baba tukajue makusudi ya neno lako Bwana, tukajue mapenzi yako juu ya maisha yetu, maana wewe ni Mungu haubadiliki kamwe. Pokea sifa na utukufu. Ninaombea msikilizaji wangu, ninaombea wapendwa hawa Jehova Baba, ukawalinde, ukawatie nguvu, ukawasaidie na ukawabariki popote waliko Bwana, maana wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Wacha ukabariki neno lako la jioni ya leo, wacha ukaweke ndani neno lako ambalo ninaenda kulileta jioni ya leo, maana wewe unanitumia mimi kama jombo Bwana. Asante kwa sababu umenipa neema hii Bwana. Asante ni kwa sababu ya umbali Jehova. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Kwa hivyo karibuni tena kwa sababu ya jioni. Kwa hivyo naenda kujifunza kuhusu topic ambayo tumeandika kwamba tusiokope ama usiokope, fear not. Bwana awabariki sana kwa sababu ya hiyo. Wacha Mungu akatutendee. Mungu mwenyewe ndiye anayetuambia kwamba tusiokope, tusiwe na uoga katika yote ambayo tunayatenda, katika hali yote yote ile ambayo tunayapitia, anasema tusiokope. Kwa hivyo tusiokope. Kwa nini Mungu anatuambia tusiokope? Kwa sababu anajua ya kwamba kuna mambo kama Wakristo ambayo tutayapitia, kuna hali ambazo tutazipitia, kuna mambo mingi ambayo yatatujia ambayo tutapitia ndani, ni kwa sababu ya Ukristo wa Mungu wetu ambaye anatupenda. Kwa hivyo ametuambia katika neno lake kwamba tusimame imara, tuwe wajasiri, wala tusiwe na uoga wowote, ili tuweze kuona utukufu wake. Uoga ndio unaofanya tuweze tukose kuona umbali ambao Mungu anatupeleka. Lakini tukiwa na ule ujasiri na kuondoa uoga ndani mwetu, tutamuona Mungu na tutaona mbali kiwango ambacho Mungu anataka tuweze kuona. Kwa hivyo jioni ya leo Mungu ametualika, anatuambia katika neno lake kwamba tusiokope. Na tunaposema tusiokope, kwa nini anatuambia tusiokope? Ukisoma katika kitabu cha Isaya 43 mlango wa 43 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linatuambia hivi. Bwana anasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mstari wa 2, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwale wa moto hautakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo linatutia nguvu, maana Bwana anasema kwamba tupitapo katika maji mengi, yeye ako pamoja nasi. Tupitapo katika mito haitatugharikisha, na tupitapo ama tuendapo katika moto hatutateketea, wala mwale wa moto hautatukuza sisi. Bwana asifiwe. Mstari wa 3 unasema hivi, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Bwana ndiyo kimbilio letu, Bwana ndiyo mwokozi wetu, yeye ni mtakatifu wa maisha yetu. Kwa hivyo anapotuambia kwamba tusiogope, anajua kwamba kuna hali tutapitia, maana ametuambia katika mstari wa 2 kwamba tupitapo katika maji mengi, yeye ako pamoja na sisi, na tupitapo katika mito haitatugarikisha, na tuendapo katika moto hatutateketea kamwe. Hilo ndio neno la Mungu ambalo anatutia nalo nguvu. Mara nyingi sisi tumekuwa Wakristo ambao jambo kidogo linapotujia tunakuwa na wasiwasi, tunajawa na uoga, tunakuwa watu wa kuhangaika huku na kule. Ni kwa sababu hatuna imani iliyo thabiti kwa Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Lakini unapojua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, hautaogopa lolote, hautaogopa jambo lolote, maana Mungu mwenyewe ameamuru kupitia neno lake kwamba tusiogope, maana ako pamoja na sisi, anatupigania, anatuongoza, anatusaidia, anatulinda katika hiyo hali na kututia nguvu. Yeye ndiye aliyemwambia Joshua kuwa na ujasiri, kuwa mwenye ujasiri mwingi na usiogope chochote, maana yeye ndiye ametuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo ninataka kuwatia nguvu nikisema ya kwamba katika ile hali tunayopitia, katika ile magumu, katika ile mateso, katika ile njia ambayo inaweza tufanya tuepuke neno la Mungu, tuepuke njia za Mungu, tuweze kukosa wokovu, tusiogope kwa sababu ya hayo ambayo tunayapata. Hiyo ni njia moja ya shetani kututoa katika utukufu wa Mungu. Tuwe kama vile Mungu alivyomwamuru Yoshua, akamwambia usiogope, kuwa na ujasiri. Ukisoma Yoshua 1, Bwana asifiwe, anatuambia tusiogope, maana yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisoma Yoshua mlango wa kwanza mstari, akamwambia Yoshua katika mlango wa kwanza mstari wa 7, uwe hodari tu na shujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana asifiwe. Anaambia Joshua awe hodari na awe na ushujaa. Mstari wa 6 anasema hivi, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana Maana ni wewe utakaye waridhisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anatuambia tusiogope, tusifadhaike. Kama vile akamwambia mstari wa 7 sasa kwamba je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo mstari inatutia nguvu ya kwamba tusiogope, tuwe tu hodari, kwa maana Mungu ndiye ametuamuru. Yeye ndiye ametuambia kwamba tuwe hodari, tuwe wenye moyo wa ushujaa, tusiogope wala tusifadhaike, kwa maana yuko pamoja nasi kutuongoza na kutupigania. Bwana anatupenda, yeye anatujua na anatutambua. Kwa hivyo anapotuamuru kwamba tusiogope, ana kusudi, ana sababu kwa nini anasema hivyo. Tunapoogopa mbele ya maadui zetu, tunaanza kurudi nyuma, tunaanza kuretreat, na tunapo retreat adui anapata nafasi ya kutugonga ama kutuangamiza. Kwa hivyo tunapokuwa na moyo wa ushujaa, Mungu anatutia nguvu, anakuwa pamoja nasi na anasema huyu ni shujaa, huyu ni Mungu, mtu ambaye haogopi. Kwa hivyo hata na sisi kama Wakristo, neno hili jioni ya leo ni kwa ajili ya maisha yetu, ni kwa ajili ya familia zetu, ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya chochote kile unachofanya katika maisha hapa duniani, kwamba tusiogope. Kwa ajili ya kazi ya Mungu tusiogope, tuwe na ushujaa, tuwe na watu wenye moyo ulio hodari, ili tukaweze kuona mkono wa Mungu. Mungu akamwambia Yeremia kwamba nilikujua hata kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mamako, nilikuteua kabla hujazaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alitujua kabla hata tujajulikana kwamba tutawekwa katika tumbo la mama zetu. Kabla ya kuumbwa katika tumbo la mama zetu, Mungu alikuwa anatujua na alikuwa ametuteua kabla ya sisi kusaliwa. Kwa hivyo tuwe tuna moyo ulio hodari, tuwe na moyo wa ushujaa, kwa maana yeye anatupenda na anatujua na anatufahamu, na kama amekuteua anasema kwamba kuwa na moyo wa ushujaa, usiogope lolote, usiogope hiyo hali unapitia, usiogope hayo magumu, usiogope hayo matatizo, usiogope yote ambayo yanatendeka katika maisha yako. Uende ikawa unapitia magonjwa, ende ikawa unapitia hali ambayo ni ngumu, hata we mwenyewe unashindwa hata kueleza mtu, lakini mwambie Mungu kwamba nipe moyo wa ushujaa, nipe moyo wa ulio hodari, nisifadhaike, nisiogope, ni kwa sababu ya hali hii, lakini nitie nguvu ili nikaweze kuona mkono wako, nikaweze kuona wokovu wako. Yeremia akamwambia Mungu, niponye nami nitaponyeka, niokoe nami nitaokoka, maana ni wewe ninaye sifu. Bwana asifiwe. Tukisoma Yeremia 17, Yeremia 17 mlango wa 14. Yeremia 17 mlango wa 14 nasema hivi: uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja tuambie Mungu kwamba utuponye nasi tutaponyeka, utuokoe nasi tutaokoka, kwa maana wewe ndiwe sifa zetu. Bwana asifiwe. Neno hilo ni la kututia nguvu katika ile hali unayepitia. Ambia Mungu niponye, ambia Mungu niokoe, ambia Mungu nisaidie, kwa sababu yeye ni Mungu wala habadiliki. Alitujua tangu mwanzo, alitujua kabla hatujazaliwa, alikuwa amekuteua. Kwa hivyo una makusudi wewe kuwa katika ulimwengu huu, una sababu, una kusudi maalum. Ambia Mungu wewe kusudi lako ni lipi? Uliza Mungu, nipe hekima ya kutambua kusudi la mimi kukua katika ulimwengu huu, na uwe na moyo wa ujasiri, uwe na moyo wa ushujaa, kwa sababu yeye anakujua, anakutambua, na uwe unamwambia kila wakati, ninapitia haya, lakini naomba jioni ya leo uniponye nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka. Bwana asifiwe. Ninashukuru kwa sababu neno hilo ndilo ngome na ndilo Ulinzi wa maisha yangu. Wewe mwambie Mungu unisaidie. Usiwe na uoga wowote ndani mwako. Uoga ndiye adui mkuu katika maisha ya mwanadamu. Uoga ndio kitu ambacho kinazuilia mtu kutoka katika nafasi moja hadi nafasi nyingine kwa sababu ya uoga. Shetani anakutia uoga. Shetani anakuja na uongo wa kukutia uoga, kukufanya uendelee kunyanyasika, uendelee kuumia, uendelee kuwa chini, uendelee kuteseka ili yeye ajipatie utukufu. Lakini jioni ya leo ninakutia moyo nikisema ya kwamba mwambie shetani, hauna nafasi mahali hapa, hauna nafasi katika maisha yangu, hauna nafasi katika nyumba yangu, hauna nafasi katika kanisa, hauna nafasi katika kazi yangu, maana Mungu ameniambia nisiogope. Ameniambia niwe na moyo wa ushujaa, moyo wa ujasiri, kwa maana yeye yuko pamoja nami. Na ninapomwambia niponya, ananiponya. Ninapomwambia niokoa, ananiokoa. Yeye ndiyo mwokozi wetu. Mungu anatupenda, na kwa sababu ya upendo wake ako tayari kutenda lolote kwa ajili ya maisha yetu. Ako tayari kutupigania, ako tayari kutuongoza, ako tayari kutusaidia. Ndio maana ametuambia kwamba tusiogope, tuwe na ujasiri, tuwe na moyo ulio hodari, tuwe na moyo wa ushujaa. Ni kwa sababu ya utukufu wake. Unapokuwa na moyo wa ushujaa, unamrudishia Mungu utukufu. Daudi alipokuja akapata wana wa Israeli wanadhihakiwa na Wafilistini, Daudi aliambia mfalme Sauli ya kwamba siku ya leo mtu huyu ambaye anatukana jeshi la Mungu asiyetahiriwa, leo hii nyama zake nitapatia ndege wa angani. Akamwambia leo ndege wana chakula kwa sababu ya huyu mtu anaenda kuwa chakula. Akamrudishia yule Goliati maneno yake na kumwambia kwamba siku ya leo Mungu wangu atakutia mikononi mwangu. Daudi hakuogopa, hakutaka kuangalia ako namna gani, hakutaka kuangalia umbo lake, hakutaka kuangalia yeye amekuwa kwa vita ama hapana, bali alikuwa na moyo wa ushujaa. Hakuogopa lolote, hakuangalia ukubwa wa ule Goliati. Ni kwa sababu Mungu alimtia ujasiri, ni kwa sababu Mungu alimfanya asiwe na uoga. Kwa hivyo jioni ya leo, yule Goliati ambaye yuko mbele zako, mwambie siku ya leo kwamba Mungu anaenda kukutia mikononi mwangu, kwa sababu yeye ni Mungu. Tusikubali shetani aweze kumdhihaki Mungu wetu. Tusikubali shetani atutumie kumtukana Mungu, bali tumwabudu Mungu kwa ushujaa na kuwa na ujasiri. Tufanye kama vile anavyotuambia. Mungu anatupenda na hakuna lolote linaloweza kutuzuia kutoka kwa upendo wa Mungu. Hakuna lolote litatutenga na upendo wa Mungu. Paulo akawaambia Warumi 8. Warumi 8 mstari wa soma Warumi 8 mstari wa 35 hadi 39. Paulo anawaambia hivi. Paulo anasema ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uji au hatari au upanga? 36. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Bwana asifiwe. Katika mambo hayo yote ambayo tumeambiwa katika mstari wa 36, tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho Chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe. Hakuna chochote kinastahili kututenga. Tusitengwe na Mungu ni kwa sababu ya dhiki. Tusitengwe na Mungu ni kwa sababu ya machi ambayo tunapita ndani. Tusitengwe na Mungu ni kwa sababu ya mtoni ambayo tunapitia ndani. Bali tumwangalie Mungu, tuwe na moyo wa ujasiri, tusiogope. Tuangalie kwamba Mungu anatupenda. Tusitengwe na lolote. Jambo lolote lisikuje kati yetu na Mungu kututenga. Kwa maana yeye alitupenda, na vile alitupenda, anatupenda kwa upendo ulio mkuu sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili yule atakayemwamini ama atakayeamini asifadhaike, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata na sisi tuwe na ujasiri, tukiweka tumaini letu kwa Mungu, tuwe na imani kwa Mungu, tujue kwamba yeye anatupenda, kwamba yeye anatuongoza, kwamba yeye yuko pamoja nasi kutusaidia. Daudi akasema katika Zaburi 23, Zaburi 23, napoelekea kumaliza, Zaburi 23 mstari wa 4, Daudi akasema, naam, nichapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Zaburi 23 mstari wa 4 unatutia nguvu. Daudi anasema kwamba naam, nichapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gogo lako na fimbo yako yanifariji. Bwana asifiwe. Neno hilo linanitia nguvu, neno hilo linanisaidia, linafanya niweke matumaini yangu kwa Mungu, nikijua kwamba yuko pamoja nami, nikiangalia Mungu nikijua yeye anaweza, hakuna lolote linalomshinda. Yeye ndiyo kimbilio letu, yeye ndiyo tegemeo letu na msaada wetu. Fimbo yake na gogo lake yanifariji. Bwana asifiwe. Acha Mungu akakutie nguvu na neno hilo. Mungu akatubariki na akatusaidie, akatutie nguvu, akatuongoze. Tuwe watu wa shukurani. Tunapojaribiwa, tuambie Mungu, wewe uko pamoja nasi. Maana jaribu alikuji kutuangamiza. Hili jaribu tunalipita ndani. Hili jaribu halitaweza kukaa kwangu. Haya mateso, haya magumu hayatakaa kwangu, bali yanapita, maana uko pamoja nami. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa shukurani, tuambie Mungu asante, na watu wa kuomba. Kusoma kitabu cha Wafilipi 4:6, anasema kwamba tusifadhaike kwa jambo lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba na kwa shukurani hoja zetu zikajulikane mbele za Mungu. Mungu anatuambia tusifadhaike kwa jambo lolote. Ni jambo lipi ndugu ambalo linakufadhaisha? Ni jambo lipi ambalo linakufanya uwe na roho isiyokuwa ya ujasiri, uwe na maisha ambayo yana uoga? Jioni ya leo neno hili wacha likakusaidie, neno hili likakutie nguvu. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, maana Mungu anatusaidia. Wacha hoja zetu zikajulikane mbele ya Mungu. Omba kila wakati, tukisali, tukimwambia Mungu ni asante, tukimrudishia shukurani. Ambia Mungu hali hii inapita, ambia Mungu hali hii haitakaa kwangu, ni kwa sababu uko pamoja nami kunilinda na kutuongoza. Mungu ameahidi kutulinda, Mungu ameahidi kutupigania, Mungu ameahidi kutuongoza. Kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunakuwa na uoga? Kwa nini tunafadhaika? Twende mbele za Mungu umwambie, enda tu mbele za Mungu umwambie kwamba wewe ni Mungu, wewe unaweza. Kila wakati jaribu linapokuja, tafuta Mungu, tafuta neno la Mungu ambalo lina uweza na nguvu ya kufanya mambo na kuyabadilisha Kuwa mazima, yaliyokuwa yamevunjika yanaweza kuwa na uzima tena. Mambo ambayo unapitia yanabadilika, ni kwa sababu yeye ni Mungu na habadiliki, na anatenda kazi hata wa leo hii kila wakati. Wewe mtafute tu Mungu, wewe muangalie tu Mungu, weka tumaini lako kwa Mungu ukijua yeye anaweza. Hakuna lolote linalomshinda. Yeye anatujua, anatutambua, anatufahamu, na kwa lolote ambalo tunapitia ako pamoja nasi. Wakati wana wa Israeli walitoka nchi ya Misri, Mungu alikuwa anaenda nao. Mchana alikuwa anaenda nao katika wingu, alikuwa anawatangulia katika wingu, na usiku alikuwa anawatangulia kama moto mbele yao, na alikuwa anawalinda, amewekea uvuli wa moto, amewekea uvuli wa wingu mchana. Bwana asifiwe. Na maadui waliwaokopa, maadui wengi wa wana wa Israeli waliangamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitasoma kitabu hicho, lakini nitakuambia kwamba ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 44 mstari wa 36 hadi 39 utapata kwamba inasemekana wakati wingu la Mungu lilikuwa linainuka na kuenda, ndipo wana wa Israeli pia walikuwa wanaondoka na kuenda pamoja na kufata wingu hilo. Lakini kabla wingu halijaonekana, waliendelea kukaa wakingoja. Ni kwa sababu gani? Mungu ako pamoja na sisi. Mungu anatuongoza, yeye ndiye anatutangulia. Kwa hivyo kwa nini tunaogopa? Kama anatuongoza usiku na mchana, mbona tunafadhaika? Mbona tunakuwa waoga? Wacha Mungu akakutie nguvu. Wacha siku ya leo Mungu akakutie ujasiri. Wacha siku ya leo Mungu akakuongoze katika kila jambo unalolifanya, katika maisha yako, katika shughuli zako. Ninajua Mungu ni mwaminifu. Na jambo lingine, Mungu hawezi akanena kitu ambacho hawezi kukifanya. Yeye ananena yale anayafanya, na yale tumeyasikia ameyatenda kwa watu, anayatenda siku ya leo kwa ajili ya maisha yetu, kwa maana yeye anatupenda, na kama anatupenda tuombe lolote ili sisi pia tukaone utukufu wa Mungu. Wacha Mungu akatubariki, akatutende mema. Ni kwa sababu ya siku ya leo, ni kwa sababu ya neno la leo. Ndiko ningependa kuambia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Anapotuahidi, anapotuamuru, wacha tukatende kama vile neno lake linavyosema. Anaposema tusiogope, wacha tuwe na ujasiri. Anaposema kwamba tutembee katika utukufu wake, wacha tukafate neno lake. Anaponena katika maisha yetu, tukasikie sauti yake, kwa sababu tunapotenda kama vile yeye anataka, naye anatenda maishani mwetu mambo ambayo hata yanatushangaza, kwa sababu yeye ako pamoja nasi na utukufu unamrudia. Hivyo jioni ya leo nashukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Ninashukuru kwa sababu ya neno la leo. Mimi limenijenga. Siku ya leo neno hili limenitia nguvu. Siku ya leo neno hili limeondoa hofu ndani mwangu. Limeondoa chochote ambacho kilikuwa kinaleta hofu ndani mwangu. Ni kwa sababu Mungu ako pamoja nami na mwenyewe ametuambia kwamba tusiogope. Wacha Mungu akawatie nguvu, akazidi kuwabariki, akazidi kuwatia nguvu, akazidi kuwainua na kuwabariki na kuwatendea mema. Ni kwa sababu ya utukufu wake. Acha mkabarikiwe na neno, tukashukuru kwa sababu ya neno hilo. Baba, katika jina la Yesu, ninashukuru ni kwa sababu ya neno ambalo umeleta jioni ya leo. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ninakutukuza, ninakuabudu ni kwa sababu umenena pamoja na mioyo yetu Bwana. Tumekuwa kila wakati na uoga mwingi Bwana. Tumekuwa watu wa kufadhaika Jehova. Tumekuwa watu wa kutetemeka kwa sababu ya majaribu na hali ngumu ambayo inatukujia. Lakini jioni ya leo Bwana, umetuamuru na kutuambia kwamba tusiogope. Umetuambia kwamba tuwe na ujasiri. Baba, wacha neno lako likakae ndani mwetu, wacha likatuongoze, wacha likatuinue, likawe nuru na taa ya maisha yetu Bwana. Tunapolala na tunapoamuka, tukalitafakari neno la leo Bwana, maana limelitia nguvu, maana limetutia ujasiri, maana limetuinua Bwana, limetuondolea giza kilichokuwa ndani mwetu Bwana. Shetani hana nafasi tena maishani mwetu, uoga unaondoka ndani mwetu, hofu inaondoka ndani Mwetu ni katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwaminifu. Asante Mfalme, asante kwa ajili ya wasikilizaji wangu, asante ni kwa ajili ya wote ambao Bwana wametusikiliza, ambao wametutazama katika mitandao. Baba, ninasema ni asante, ukawabariki, ukawasiti kuwatendea mema, siti kuwainua na kuwabariki Bwana, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tunakurudishia sifa na utukufu Bwana. Asante Mfalme wa falme, asante Mungu wa majeshi, pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Shalom brothers, karibu tena. Amen.